Uko fiti?
Asante sana. Niko fiti.
Karibu kiti hapo.
Asante.
Ana umepiga hatari moja, hii ni ya Tuesday na sijasema ni maandamano.
Kimilishia. Tumesema ni hali ya kuimpeach.
Ndio hiyo sasa.
Yes, I.
Wote Wakenya wamesema ati kufa dereva kufa nini? Widea widea, dereva na makanga.
Tumekula tear gas tushazoea. Yes, I.
Alafu hata mkiongea Wakenya kwa mtandao kuna vitu zingine mkiongea pia mnajilimit. Kuna mtu amesema ati unajua ukitoa nguo kama box imetoboka unatoaga zote.
Ame overdo. Ame overdo.
Kwa hivyo one and only wanazidi wote.
Yes, I. Yes, I. Kabisa.
Anyway, uko best?
Nashukuru na give thanks.
Aje story isianzie katikati because sisi tunajuana.
Yes.
To pull up kwa introduction.
To pull up.
Yes.
Give thanks. Kwa majina naitwa Salma Queen, a reggae artist from Kenya since 2016, but I've been in the game from kitambo, we, like past 15 years now. I started as a rapper. Nilikuwa na freestyle huko huko fulani. Alafu nikaingia mambo za ma live band, but unajua kila mtu anakuwa ako grounded na church. So tulianziaga church.
Mama angu. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitaimba.
Nami nitaimba imba.
Aya.
Yeah.
Ehe.
Hizo zote.
Ulianzia church.
Yes.
Ni nini ilikutoa kwa church kuleta?
Ah, bado naendanga church.
Ehe.
Niko grounded church sana. Napenda maombi, napenda Jah Jah sana.
Amazing. That's true because reggae music is also gospel music.
Yes, sir. And it's conscious music.
That's it.
Yes, I.
Ni nini basi vile umesema pia uko grounded church, what has kept you grounded in music? Because watu wengi wanawachaga na wanaiachia katikati.
Grounded in music because I feel it's a passion and a journey. Na ni gift. Unajua nika kwa Biblia unapewangwa gift. Sami Jah Jah install gift ya music, ya worship. So I use it. If you listen to most of my songs, they're very conscious, very teachable, talking about Africa, human rights, love. Hata nina gospel reggae inaitwa Shikilia, mtaisikia soon tu hapa hapa leo.
More fire.
Yes, I. So niko grounded sana, alafu pia mi ni social worker. So niko kwa community na working na vijana day in day out. Sasa hiyo love lazima ni spread tu na music na pia tu love ya kupatia na peace na hope.
Kabisa.
Yes, I.
When would you say ulijua that enyewe this now, this is a gift I have. This is something that inaniita, sio mimi naitafuta.
Shut up.
Eh?
Unajua pia jina yako iko na meaning ingine inaitwa kushata.
Yama.
So music imekuwa grounded. So hata nikikuwa rapper, hiyo time madema tukukuwa na hiyo space. Kasa ikakina Femi One venye wana space fiti. Kuna time ilikuwa tu na Zizi ana rap. So but kulikuwa na ma underground rappers kama sisi. But platform kupatia ilikuwa pia tricky kwa sababu lazima kuna kitu kidogo unatoa. Si unaelewa venye nasema?
I get it.
So ikafanya mpaka una give up na mziki. But every time unapata Jah Jah anakurudisha hiyo direction hata kama utaki. So venye nilikuwa naenda nilikuwa naimba rap, nimeimba hadi rock.
Really?
Yes, niko na hadi rock, nimeimba hadi soul, nimeimba blues, ni nini sijaimba. Yaani mimi ni versatile. Yaani nimekuwa more adventurous hii game.
Ala.
But before nikuwe grounded reggae, siku understand like hii kitu ni spiritual pia. Na reggae ukisikiza ngoma zote za kina Von Benjamin, Bob Marley, ziko na teachings, Luciano the Messenger ziko na teachings. Na ikani ground sana kwa reggae. Despite the struggle, unataka ku give up, unasema you're done with music. Somehow reggae ilinishikilia na nikaipenda, na from 2016 hadi sai ndo mimi. But 2018 ndio sasa nili officially anza sasa kurecord na nini. Yes, I.
More fire. And we met during that time, maybe 1 year later.
Yes, I. Kabisa. Yes, I. Na pia mtaa wa Eastlando.
More fire. Si ndio? Yama.
Eastlando massive, tumetoka far.
We there. Huyo tuko hapa.
Ni Jah Jah.
Tuna represent.
Kabisa.
Mungu ni nani?
Mungu ni nani?
Ndio hiyo sasa.
Yes, I.
How would you say was your support system when you started, from family na mabeste wale waliambia jamaa mimi nimepiga piga hii shughuli but now I want to do reggae?
Ilikuwa support fiti. Kwanza maboys. Ah, maboys ni maji.
Walifurahia.
Walikuwa manze tulikuwanga na ka studio kalikuwa kanaitwa Bedroom Records pale Jerry.
Ala.
La.
Ehe. Sasa tulikuwa na jamaa anaitwa Radical. Tulikuwa tunaenda huko.
Radical moja.
Radical Akal mwenyewe General.
Oh,
Tumetoka naye far na Skeleton Man.
Yeah, man.
Sasa huyo ndo nilikuwa nawafanyianga mabackup hizo enzi, alafu unajua beat ilikuwa ile ya dunka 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 yani haina rhythm, inaenda tu.
Iende tu.
But yes, at least tulikuwa na wasee mna vibe, mnakula lunch, mnarudi kwa mistari, ilikuwa passionate sana.
Tiririka nayo.
But ikafika point kila mtu alienda their own ways, but still tunakuanga na hiyo link. Kama Radical hata tuna ngoma inatoka soon. So we're still linked. Music always brings us back. Yes, I.
Amazingness. Juu kuna watu wengi wanaanzaga naambua wewe sikukusomesha uende ukafanye hiyo mchezo.
Kabisa, mimi babangu alikuwa anapenda, my late father, may he continue resting in peace.
Kabisa.
Alikuwa anapenda reggae sana. Alikuwa anaweka chupa ya Tusker hapa anapiga twist akituchezea ma Bob Marley. So ile nyumba ilikuwa ya wasanii.
Hello.
Sistangu tukifua ndio yeye ndio alikuwa ananipatia ma lyrics, ananiambia hebu fanya ah, niko like sasa hiyo nikushout, hiyo ni kelele. But at the end of the day ile support ilikuwa kwa family. My mom, everyone is a big support system.
Kabisa.
Nashukuru.
Unapo unasema sister yako, let me give you a little story about me same way. Nikiwa mdogo, mimi nilikuwa na mwili ndogo. Sasa singefanya shughuli.
Shata, unasema nini?
Wala nakuambia like hata mtaani tu yani nikiwa tu mtoi.
Yes, I.
Sasa tukitumwa tukatafute kuni, ocha ama tukachote maji, mimi singebeba kuni mob.
Yes.
Unaget? Sasa madhe siku moja akaniita kando.
Yes, I.
Akaniambia, "Acha nikwambie, unakuwaga storyteller. Wewe sasa ukienda kutafuta hizo kuni na bro wako, juu au kama na kuni mingi ukuliko, kuwa unawapigia mastori, unawachocha ndio wasi notice una kuni.
Ndio. Jueni 1GB.
Wewe sasa wewe ni story teller." Hivyo ndo mimi nilikuwa MC. MC yangu ilianza huko utotoni.
Na hivyo ndio ikakuwa. Ona jaja.
Au sio? Walikuwa wana shape talent hawajui.
Ona jaja. Yes, haya. Venye inafaa.
Amazingness. Ndio hiyo.
Kabisa.
And now vile umesema reggae music is spiritual and also conscious music.
Yeah.
What inspires your music sasa unaandika?
Mostly life teachings. Alafu simekuwa mimi ni social worker. So kwa ground naona vitu mob. Naona vitu mingi from rape to poverty to sodomy. Kwanza hizo sana sana na deal nazo sana. To teen pregnancy, to depression, to like death. Yani my story, people's story, my community, the world, as I see it, I go with the flow. Yes, I.
Hiyo kitu umesema is deep, eh? Allow me to ask you as a social worker, unaenda unapitia vitu mingi sana zenye watu wanapitia, si ndio?
Yes. Yeah. Kabisa.
And it is very easy to get absorbed in it, si ndio?
Kabisa. Yes.
How do you block it from becoming you? That mtu amekam amekwambia story yake, maybe tuseme ya rape, ya sodomy vile umesema, death imehappen, anataka counseling and anything. How do you prevent it from affecting sasa wewe as Salma Queen ushinde kuprovide zile service uko supposed kuprovide? It's very easy because it's an emotional issue, it can take over you.
Yes. Sasa I'll take you back kidogo. Inspiration ya kukuwa social worker ilitoka from my story. Mi mwenyewe nilikuwa victimized, but now I call myself a survivor. And there was a time I could not speak about my story or what happened to me. But I speak for the voiceless, to tell them it's okay that you went through this, but do not let it drain you or bring you down. So from that story of my story, ndio ilini strengthen, because mimi nilisomea uchef, mimi ni cook mnoma sana. Unaona?
Unasema ukiamua kutupikia hapa.
Hata sasa mali nimetoka, nilikuwa sikuwa na time enough ya kuprepare. Nilikuwa pale Roots na tulikuwa na ka gathering, mimi ndo nimepikia wasee. So na give thanks, unacheki?
Hao wasee hawaja notice unakuja kuonana na Shatta, unibebea hata mimi nionje, uniambie Shatta mimi ni chef.
Hata tukitoka hapa tunarudi tu hivyo, gari iko, usijali.
Ndio hii. Itako ishapoa, itako ishapoa.
Aya, usiwe na pressure, kuna venye tunaiwarm na tunaendelea kudishi, usiwahi stuka. Hii life haitakagi kustuka, inatakaga unaenda nayo venye inakam.
Vile inakam.
Yes, aya.
Hiyo story umesema ningependa tuiingie.
Kabisa.
Inaona niko na hiyo time.
Yes.
Kuna kitu umesema that you deal with these issues as a survivor.
Yes. Yeah. Yes.
Sindio, that you've gone through this.
Yes. Yes, I've gone through it.
There are red flags that maybe you tell someone to look out for people that might take advantage of you. You know?
Yeah.
So what in a short period, what advice would you give To watu wenye unajua wako vulnerable to this and such things, because hujatuambia story yako, if you're willing to, you'll tell us.
Yes.
Ni kina nani wako most prone to taking advantage of you? People you know, strangers, nini, vitu kama hizo.
Inaanzaga pia from home. Because unapata my first case nilideal ilikuwa Mukuru kwa Njenga. But after my, because I had to go through counseling. It was not easy. I even tried committing suicide.
Hey.
Yes. But I came out of that, you know? You know, people don't know the other story. They know Salma Queen, a strong, independent woman, but they don't know the story behind this strong woman. There's a story, there's a dark history. And you find like my first story, na tuliambiwa tunaenda Mukuru kwa Njenga. We were in partnership with Red Cross Kenya. Na tulikuwa tunaenda kufanya, yani tu ku-impact na kuongelesha wase kwa mtaa. So tukapigiwa simu tuende kwa chief, kuna kesi ya mtoi wa 6 months amerepiwa na anko yake. That was my first trauma. You know, now you feel you've healed, but after kumbe huja heal. Sasa ukiona sasa ni mtoi mdogo hangeza kujiongelelea. You get? Right now, I feel there's so much exposure with technology. Alafu kila mtu anajua. Everyone knows everyone or everything.
True.
But you have to understand there are so many things happening. Kama umenotice kumekuwa na killings. Wasichana wamekuwa wakipatikana
Uko Kware.
kwa makware, you get? But what led it there? Unajua pia hii life ya shortcut si poa. Ni poa kujitegemea na kutafuta. Usikimbilie venye wase wanasemanga wababas, you don't know what you're getting yourself into. And you have to love yourself first, because saa zingine ni story ya peer pressure, self-esteem, ndo inakuli na do, poverty, you know. But you have to love yourself first and seek the Most High. Mimi every time nikifeel niko vulnerable, na go back to the word. Na ji-encourage na word. Alafu pia najikeep from anything negative that would influence me in my thoughts. From pornography. These are things that can influence a young person and their thoughts. They don't think about what it can do to them afterwards. They think about, labda nikifanya hii style, oh, nitapata to do. But you don't know what it will cost you. It will cost you your soul. It will cost you not sleeping. You might have a happy life, uko na iPhone 15 latest, but uko traumatized. Mentally hauko fiti. So ukiona hata mademo akifanya vituko, hata nikiwa hapa social media nilikuwa nacheki mademo anaenda club siku hizi hata hawavai kitu. Yani tumefika hapo, they don't care, which is a very bad thing. And it is a dangerous sign that things are not right and we need to make them right. And that's why I use reggae music, because as I tell you, it has something conscious and it's something spiritual. How I can talk to you, like this song tulikuwa tunacheza inaitwa Time for Everything. Kuna time ya kucheka, kuna time ya kulia. But alafu pia kuwa na mentor. Kuwa na mentor shata. Pia wewe ndio ufike mahali umefika. Obviously kuna mtu amekuwa akikuboost. Ni poa ku-identify mentors. Ni poa pia ku-volunteer in organizations that impact the society. There are so many. Ni poa kukuwa tu na safe space. If you don't have a safe space, you need to identify one. If your home is not a safe space, if your hospital is not your safe space, if the police station is not a safe space, there are question marks.
Has it ever been though?
Yes.
Police stations?
Yes.
Safe space?
Yes. For someone who has, like, you've been raped, alafu unaingizwa kwa cell.
In this country?
It had happened incidentally. I feel also police need to be trained because this is something to do with mental health. But yeah.
All right.
Yes, I.
Let us Unaona hiyo topic unaingia, it's very deep that we can't finish today.
Deep stuff. Kabisa. Yes, I know.
I will call you on the podcast.
Kabisa.
Tuongee, si ndio?
Respect.
Haya, sasa let's come back to reggae music.
Yes. Kabisa.
Tell me about your projects zenye umefanya na the collabos that you've done and what informs your collabos.
First, you need a team. I have a manager, so I'm grateful for that. And I have a support system with networks. Through that management team, I got to partner with some of the artists in Jamaica, Trinidad, Tobago, Kenya, Uganda, Cote d'Ivoire. I've done even a French reggae song in Unification. But mostly,
Wewe mwenyewe umeimba French in that song?
yeah, ilibidi mtu wangu. Inaitwa collabo, network is net worth mtu wangu.
Hey, yeah,
Yes, I.
Network is net worth.
Ni net worth. Yes, I.
Bwana, muandike hiyo pahali inaonda hapo chini. Network Ni net worth.
Ni net worth. Yes, so I am grateful for a very wise manager.
Beautiful.
And I've gotten to do a collaboration with Queen Omega, Aisha Blender, Everton Blender's daughter, Thorpedo, the late Ayasite.
Daughter.
I've done collaboration with Lavoste, Maria Ngoma, my sister. And there's so many collaborations, Radical Akal, Skeleton Man. There's so many collaborations which are coming through, and I give thanks. And I'm grateful for Kenyan reggae music because kitambo tukukuwa mahali, sai tuko mahali. I'm grateful because I have 4 awards. I'm grateful because juzi tu nimekuwa Zanzibar Reggae Festival, nimekuwa Uganda. So tuna fly Kenyan flag high.
Kabisa.
Yes, I.
Hizo awards nne uko nazo? You wanna mention them?
Yes. Yes, Reggae Artist of the Year na Collaboration of the Year. Make a Change yo mmeona na Reggae Artist of the Year.
Yes.
Nimeshinda mara mbili. Last year December na ingine 2022.
Amazing.
Yes.
Any upcoming events that we need to look out for?
Yes, there's a big concert I'm cooking for myself, for giving back in the community where I came from.
Amazing. Ndio hiyo.
Big up Marish, watu wangu wa Faro, mali nimezaliwa, watu wangu wa Membli, my youth man wote wale wananicheki, my fan Kuraru, Caleb.
More fire.
Yes, my sisters, akina Maria Ngoma, Pure, Tina, everyone who's watching. Big things are coming. Why I'm putting out a concert and I'm starting the project, but it's next year, but I'm starting to plan it early because I want all the collaborators and artists and Shatta Boy, all the TVs to come through.
More live. Yes.
Because I am sick and tired of artists from Jamaica being given platforms. So it's about time we change the script. So we're doing something big. Something big is cooking, trust me.
Mapema ndio best.
Mapema ndio best.
Amazing.
Yes, I.
Unapata time ya kurudi Marish?
Si nimekuwa huko asubuhi?
Wala?
Mtaa? Mi mpaka mua supply ya makondom.
Unaenda, hey.
Watu lazima wakuwe safe, mtu wangu.
Ni kuwajali.
Sister Jo, ila ni kubaya. Ananishua tu.
Ni ukweli, eh?
Kabisa. Wananitanga mama anti maburungo.
Bala.
Juu saa zingine naendanga na hizo manyamo kuwafanyia hizo vitu za safe sex na nini. Yes, I.
Hey, buofa.
Mimi ni mwalimu mtu wangu.
Ukifika hapo odi odi wagote sana. Unajua mimi Marish ndio imenilea.
Ndawagotea.
Hata mimi nimegrow Marish si show.
Kabisa.
Si unajua eh.
Zinajua.
Nimegrow Marish hapo St Patrick's tu.
Yes, I. Hatuko mbali, mi hapo tu doctor.
We there. Kweli?
Yeah.
Across.
Across.
Ay ay ay.
Alafu ona God.
Imaze.
Mnatuona kwa screen.
Ndio hawa sisi.
What God can do.
No man can do.
I tell ya.
Au Tamaringo tuko hapa muo live.
Yes, I am. To greater heights.
In fact kuna time mimi hadi seko niliendaga hapo Jogoo Road Boys.
International. Yes, I.
Unaona eh? But sasa before unachiki hapo Friends. Hapo Friends ukivuka tu Yeah.
Friends bado ni chuo. Sasa tumeanza za mtaa, turudi tena kwa nini program.
Turudi hapa. Ndio hiyo.
Yes, I.
Niambie social media handles zako tutakupata wapi?
Salma Queen KE, all social media, digital platforms, Spotify, Instagram. Kuna song mpaka politics, ni kama Jaja aliniambia tutaenda maandamano, nilifanya song inaitwa Nimechoka. But ni collaboration ya Uganda. So ina come through, kuna makolabo mob na ma videos ina come through. So watch this space.
Now that umetaja maandamano, sitakuacha hivyo. Mambo inafanyika kwa hii nchi. No, not taking any political side.
We are not. We're just speaking our truth. Tumechoka.
Speaking our truth, yeah?
Yes.
Una feel aje? Nchi inaendelea poa.
It is not.
Nini wewe kama Salma ungetaka ichange?
You know one thing. We have come from a country whereby kulikuwa na mambo za ukabila to a country where it's being changed by Generation Z. Hakuna Mkikuyu, hakuna Mjaluo. We are one people. And it was about time it happened. So the revolution has started. It is not easy because kuna time manzesha hata mi siku hizi nakutana na sana naambia Salma hakuna do, tutadu. Like do inakosa kwa nini? Eh? So it's for us to choose good leaders, not because someone comes from your tribe. Look at what they can do from Grau.
And leaders are just near you. You can identify them. Haya, jueni constitution. Someni, mwelewe haki yenyu ni gani. Ndio hata mkienda kupigana pale kwa bunge mnajua kusoma ni nini. Inasaidia vitu mob. Wisdom is everything. And just spread love to the Most High. Yes, I.
Amazing.
Kabisa.
Kuna watu ukitaka kubig up, afu tena urudie social media handles zako, alafu tupigie ngoma zingine mbili.
Mama yangu. Mama yangu, Mama Peri.
Yes. Hello. Msalimie hapa. Unaona pale?
Wajukuu wangu. Oh, mam. Mwah. Wajukuu wangu, nina wajukuu 6.
What are you saying?
Mimi ni Shosho Manyanga.
What are you saying?
Tulia.
What are you saying, Salma?
Mimi ni Shosho Manyanga.
What are you saying?
Ah, we relax.
Hey!
Mi kwanza unajua mtu yangu mi sasa ni senior citizen. Mimi si nini. Mimi 18 to 35 si yuko so hizi. Mtu yangu tunaanza kuona marinkles kidogo. Ah, kwani ni kesho. Ah, na big up my sister Mariam, Selector Sir Henry, my manager, my sister Pure Maria, Caleb, nani nimesahau, Roots Radio, big up yourself for loving and supporting me. Shatta Boy himself, TV47, keep on supporting Kenyan reggae music. Na tunaenda mbali.
Muo live.
Yes, I.
Ndio hiyo, si ndio?
Kabisa.
Kabisa. Sasa tunarudi.
Na wale wote sija big up, nawapenda juu sikipingi notes. Yes.
Kuna jali ya hapa itwa Kevo Masauti amesema ana big up my dad and nephews Bob and Lamek wako tuned in outer 111 Ngong.
Yes.
Anasema story hapa ya Salma inanibamba sana.
Kabisa.
Muo live.
Yes, I.
Haya. Wiz, tuko tayari tuguse mziki ya Salma, tukaribia hapa.
Tukaribie. Kimilisha. Sasa wewe ndio unanionyesha moves.
Hapa niko nakupatia madansa hapa.
Si nimekuambia mimi ni senior citizen.
Don't, I got you covered.
Hapana, relax.
Team Flickers, mujae hapa.
Unajua unajua kidogo mgongo nimeanza ile story. Sikuwa najua hizi story ni real. Nilikuwa nadhani ni pupa watu wangu. Wewe, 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 tuende gym. Tumekata kuzeeka.
Bwana unasikia ashinga, Akili inataka lakini mwili inasema otherwise.
Hii unapanda tu stairs. Lakini unajua ukiwapo unaruka ruka hivyo utakuwa tu miang zidi hivyo. Hata watichi wako poa juu wanapiganga kelele daily na watu hiyo niko miang.
Yeah.
Hao wako sawa.
Muo life thing.
Haya, kaende basi.
Haya, once again social media handles zako na muziki yako tunaipata wapi?
Salma Queen KE on all social media platforms, digital platforms. Instagram, Twitter, hata nimeingia TikTok juzi pia pressure.
Karibu sana.
Yes, I siku rahisi mtu wangu.
Karibu sana, utaizoea.
Inabidi tukue hapo, hakuna choice.
Utaizoea.
Yes, lazima tuende nalo.
Muo live.
Yes, haya.
Haya.
Kiki. Ni hiyo.
DJ Wiz, bring it.
Twende kazi.